Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Najua mnashangaa kwa nini nimesimama mbele yenu na nyinyi ni kukula raha mkienda hadi Mombasa ndani ya meli. Kwa majina ni mchungaji Sammy ama Baba Mwangi. Haya, kitu ingine ningetaka kuambia. Tumekuja hapa ndani ya meli ili tusherekee neno la Bwana. Tulianza vizuri, tutamaliza vizuri. Tukifika ukingoni, tutaimba wimbo wa Musa na ingine. Alafu najua labda mko na ukame na neno la Bwana. Simaanishi ukame ya chakula, ni ukame wa neno la Bwana. Unashangaa kwa nini nimesimama hapa na hii chupa. Hii ni ya kuwekea sadaka wakati tutafika ukingoni. Labda uko pale lakini haujajiweza. Wacha nikwambie, Bwana ni mkate. Ile kitu ambayo sina ni sahani, kijiko na chai. Kabla sijasahau, na kanisa pale Kamulu Joska. Niko na kanisa pale Rongai. Na niko na kanisa ingine pale kwa Patel. Na niko na kanisa ingine pale Katigido. Na zote ni za mbao. Hakuna ambayo ni ya mawe. Kabla sijasahau, wakati tutafika ukingoni, tutaimba wimbo wa Yesu. Oh, lakini ningetaka kuambia na kuwauliza swali. Kwa nini hamwendi kanisa vile mnapika kila siku? Kwa nini hamkuli neno vile mnakula ngumu? Kwa nini hamkuli neno vile mnakula KDF? Nyinyi Wakristo na wabangi mmezoea Bwana. Wakati mmepatwa na shida ndio mnajua kumuita Bwana. Wakati tutafika ukingoni na tumekaribia, tutaweza kuimba wimbo lango lango, lango tu ni moja la mbinguni. Sasa tumefika ukingoni, lakini hatutaomba. Na kuomba uweze kutoa sadaka ama fungu yako ya 10. Nani ako na sadaka? Nani ako na sadaka? Nani ako na sadaka? Hakuna? Yaani mmepata 1,000 lakini na sadaka hamuna.